Wa uongo. Sasa ulimi wa kuongo pia uko hapo kwa wambea. Mikono imwagikayo damu isiyo na hatia. Unajua kuna watu wameua watu wengi. Wapendwa, niangalieni. Kuna watu wameua watu hapa. Haujachukua kisu kuua, lakini tumeua watu kwa maneno yetu. We have caused people to bleed. Kuna watu leo wanavuja damu kwa sababu ya maneno yako. Kuna watu leo wanalia kwa sababu ya maneno yako. Kuna watu leo wamekosa matumaini kwa sababu ya uchochezi na maneno yako. Anasema mstari wa 18, moyo uwazayo mawazo mabaya, pia iko ndani. Mchonganishi, mbea, msenganyaji, ni kwamba anawaza mawazo mabaya kwa ajili ya mtu. Alafu miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Alafu 19, shahidi wa uongo. Wambea ni mashahidi wa uongo. Wasengenyaji ni mashahidi wa uongo. Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Fitina ni mbegu. Anaenda anapanda mbegu katikati yenu. Mlikuwa mnapendana mzee Martin na mtu fulani, ameenda amepanda vitu kwa kusema uongo. Alafu amewaacha mmeharibikiwa, mumekosana, mumepigana, mumetukanana, hamsalimiani. Na Mungu atusamee. Wambea wametumika vibaya, tumeingizwa kwa umbea wao. Uliamini, uliambiwa fulani alisema na ukaamini, na leo husalimiani na yule mtu, maana aliyekuambia ulimwamini, kumbe ni uongo. Mtu wa watu anashindwa, mbona mama nanio siku hizi anisalimii? Kumbe uliambiwa, fulani alisema, fulani alisema. Na Mungu akusaidie leo, akusaidie usikubaliane na umbea na usabasi na uchonganishi ambao watu wanakuwekea. Wewe ukiambiwa fulani alisema, hey, alisema. Nani alikuambia? Nani alikuambia alisema? Alafu wana uwezo wa kujitungia. Mimi nimeshaisikia accusation mtu amepewa ambayo ameekelewa hata kitu ambacho hajasema, na watu wanakuchukia, watu wanataka kukupiga kwa yale wamesikia, na wewe uko innocent. Sikusema. Nani alisema? Nani alinisikia? Umbea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kama kuna kitu Mungu anachukia ni umbea, ni mambo kama hayo ambayo yanagonganisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nataka nikuambie kwamba umbea ni dhambi. Siku utaacha umbea ni siku utajua kwamba umbea ni dhambi. Masengenyo, unajua watu wananiangalia vipi? Kwani? Hebu Bwana asifiwe. Hebu fanya hivi ndo nijue siongei na malaika. Hebu piga makofi nione kama ni nyinyi watu. Unajua mnaniangalia kivingine na shaka na nyinyi. Ama mnashangaa hamjawahi sikia mafundisho kama haya kanisani. Ha? Ni dawa. Mimi nitakufundisha vitu hujaisikia na utaingia kanisani uambiwe haya mambo. Tunakutengeneza. Ni walimu sisi. Sasa ni vitu vinatusumbua na rabakat kura baba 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 mama mama, lakini mbea, mdomo chafu unaharibia maisha ya watu, umeharibu ndoa za watu, umeharibu marafiki wakaachana, mandugu wakapigana. Domo mbaya na umeokoka, ni mbweha, Na wanaharibu maisha yetu. Leo kataa kuwa mtumwa, kataa kuwa mjumbe wa masengenyo. Sema nakataa kuwa mjumbe wa masengenyo. Wengine wanatumika like messenger. Yaani kuna mtu hata amekuja ibada, anangojea ibada itaisha saa ngapi? Leo lazima nikamuone mama Noni hiyo, nimwambie. Shindwe hiyo roho. Lazima nikamwelezee. Na Mungu atusamee, maana tuna saa ingine tunaingiza umbea, tunasema ni umbea wa maombi. Hakuna. Oh, tumuombe fulani, tumuombe fulani. Unajua ni umbea. Mind your own business. Hello. Geukia mwenzako, mwambie mind your own business. Ama hajajua Kiswahili. Kiswahili tunasemaje? Jishughulikie maisha yako. Wewe ya kwako yamekushinda, unang'ang'ana na maisha ya wenyewe. Wewe shughulikia ya kwako, ya mume wako, ya watoto wako, familia yako, usibebe ya kwangu. Ya kwangu niachie. Umbea ndio hiyo kazi, unabebishana na vitu vya wenyewe, hata uvielewi wala uvijui. We mwenyewe ujielewi. Mimi nimekuja kuona wambea ni watu hawajielewi. Wao wenyewe wana shida lakini hawaoni. Una muda mwingi mpaka kwenda kubeba za wenyewe. Wacha hiyo. Aya, fanyia hivi. Alo? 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 Na nitakwambia kwa nini huo umbea unapenda. Nitakwambia kitu kingine. Na nitakupatia strategy za kuzimisha umbea. Hizo vitu nitakwambia ukizifuata kuanzia leo, wambea wote watakuhepa. Ah, mjasikia. Nikimalizia, na Mungu anisaidie nimalizie. Nikupatie vitu vitakufanya aliyekuwa anakuletea umbea, ukimfanyia hivi next time haji tena. Haji. Wangapi wangetaka kujua dawa ya wambea? Wangapi wako tayari tuwatengenezee dawa wasengenyaji na wafitina leo? Nishatengeneza hiyo dawa. Na Bwana akahakikisha jana akaniponya niwe hapa tuwape watu dawa. Ah, kuna watu tunawapatia dawa leo. Hey, haleluya. Na kama ulikuwa wewe ni mbea, ukitoka hapo utatubu. Bwana, nisamehe, natubu, nimekuwa mbea. Bwana asifiwe. Ujumbe ufai kulala. Hebu geukie mwenzako mwambie huu si ujumbe wa kulala kanisani. Ni usikize vizuri. Ndio usije pia ukaenda na umbea mwingine ambao mimi sikusema hapa. Pastor alisema we ukaongezea, mimi sijasema. Ndio unakuta kiongozi anasimama anaongea vitu vyake vizuri, ukitoka hapo mkifika kwenye nje ya geti kule mshageuza story. Oh, fulani alisema, fulani akasema. Hakusema hivyo, ni umbea unakusumbua. Hakusema hivyo. Wewe ndio ulifikiria kwa kichwa chako ukaengeza. Na Mungu atusamee. Tuache umbea. Sema tuache umbea. Tuache kusengenya mandugu zetu, tuache kusengenya watoto wetu, tuache kusengenya marafiki zetu, tuache kusengenya viongozi. Na tuache umbea na kusengenya mchungaji na mama mchungaji. Mbona sisikie amen? Nimesema hivi, najua mnanisengenyaga sana na mke wangu mnamsengenya. Umbea sana. Leo ukome. Na viongozi hapa mnawasengenya sana, mkome. Maana umbea ni dhambi. Ni dhambi. Ha? Fanya hivi. Ha? Pastor, mchungaji, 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 mchungaji. Mind your own business. Ya kwako yamekushinda, unakuja kufuata ya mke wangu, utayaweza.
Wangapi bado wako kanisani? Tunatengeneza dawa ama tutengenezi? Tutengeneze dawa. Huyu mbweha tumuue na ako kadawa. Haya, wacha niendelee kumtengenezea. Nazidi kuweka kadozi. Sasa masengenyo ni nini? Gossip. What is gossip? Ndio usije ukaelewa kwamba pastor alikuwa anasema, nataka ujue nasema nini. Gossip, it is sharing personal or private information about someone else. Umbea ama masengenyo ni kusema ama kushirikisha watu mambo ya mtu binafsi, mambo ambayo ni personal, mambo ambayo ni ya kijamii, ya kwako nyumbani. Ni kuanza kusema mambo ya mtu personal in his absence. Unaongea mambo yako, naongea mambo yako Thuku wakati haupo, wakati siko. Maana ukweli ni huu, ukiangalia wakati watu wanapiga umbea, huyo mtu huwa hayuko. Kweli ama uongo? Wapendwa, niangalieni. Wakati mnasengenya mtu, mnamsema mtu, huwa hayupo na wala hajawapatiaga ruhusa muongee mambo yake. Kwa hivyo umbea, masengenyo ni kusema mambo ya mtu binafsi wakati hayuko or without his permission. Hujapeana ruhusa, Mzee Martin, mambo yako yajadiliwe, hukuulizwa. Maana kuna mambo ukiulizwa utawambia achaneni nayo, lakini mtu anaamua kuyaongea wakati hujamruhusu, because it is your personal life. Ni mambo yako wewe, una haki. Umbea, unapeana habari za mtu pasipo ruhusa yake, akiwa hayuko, with a bad intention. Sasa hii muelewe, umbea wowote na masengenyo huwa una nia mbaya. Huwa una nia mbaya. Wakati mtu anasengenya mtu ama kuleta umbea, huwa analeta in a bad intention. Huwa ana nia mbaya, aidha ya kuchafua mtu picha yake ili aonekane mbaya. Nikipelekea umbea kwa Mzee Martin kuhusu Thuku, ni kwamba nataka nimharibie Thuku, nimuonyeshe Thuku ni mbaya, Thuku simuone hivyo, Thuku nya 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 nyo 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 nyo. Kwa hivyo unaharibia picha ya yule mtu, unampaka matope ili Mzee Martin, hiyo ni definition naendelea kusema, ili Mzee Martin uanze kumuona Thuku kitofauti, si vile ulikuwa unamuonaga. Kama zamani ulikuwa unamheshimu, baada ya kukuletea umbea na masengenyo na fitina kuhusu Thuku, kuanzia hiyo siku unaanza kukosa kumheshimu, unaanza kumuona si mtu wa maana tena, unaanza kumdharau, unaanza kumpuuzia, maana kuna habari uliletewa ambazo ulikuwa hujui kuhusu Thuku. Huo ndio umbea. Sema umbea. Sema umbea. Masengenyo. Alafu nataka yule mtu aanze kumuona kwa utofauti. Mlikuwa marafiki, lakini baada ya kukuambia kitu chake unaanza kukaa mbali na yeye, unaanza kumwavoid. Akipiga simu hushiki haraka, akipiga sana unamwambia nilikuwa busy, lakini si kwamba uko busy, kuna kakitu kamewekwa cha umbea. Yeah? Kuna kakitu kamefanya nini? Kamewekwa cha umbea. Haya, tuendelee.
Ukisoma Kutoka mlango wa 23 mstari wa kwanza. Kutoka mlango wa 23. Kutoka mlango Exodus chapter 23 and verse 1. Exodus, Kutoka 23 mstari wa kwanza inasema, usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu na kuwa shahidi wa udhalimu. Biblia inatuonya tusiwe watu ambao tunapeleka habari za uongo. Maana wengi wamepeleka habari ambazo si za kweli. Tumepeleka habari ambazo hatujazichunguza. We have not verified. Kuna vitu ambavyo umeambia watu, ukiulizwa kwa hakika, hebu tuhakikishie kwamba ni kweli. Huna hakikisho. Unaambia ati mimi niliambi, mimi pia nilisikia. Sikiza, kama hauna uhakika na vitu, achana navyo. Geukia mtu mwambie, kama huna uhakika na vitu vya wenyewe, achana navyo. Na kama unataka uhakika, si uende umuulize basi. Si uende umuulize. Kwa nini unaendelea ukimsema sema maneno ambayo si ya uongo? Nenda umuulize. Umeona mtu amenunua, amejenga kanyumba kake vizuri, ameweka kageti kazuri, unasema yuko Illuminati. Una hakika wewe? Nikuulize, uko Illuminati alipokuwa anaenda ibada mliingia na yeye? Maana unanifanya nikushuku pia wewe ni Illuminati. Ulijuaje kwamba ni Illuminati? Ulijuaje? Geukia mtu mwambie ulijuaje? Unaleta habari ambazo si za kweli. Kama uelewi pesa alitoa wapi, akajenga nyumba, akapaka geti yake smart, nenda umuulize jamani. Kwa mfano, Hadija, umejenga kajumba kazuri, kapaka kageti rangi, hebu niambie hizi pesa ulichukua wapi? Alafu atakwambia nilichukua kwenye kikundi ama kwa Women Finance. Lakini uulizi, unasema Illuminati, anavukaga TZ, alienda akapoa ka kikombe, Wacha umbea. Kama hauna uhakika na jambo, nenda uulize mtu. Mgeukie mtu mwambie, kama hauna uhakika nenda umuulize mtu kwamba nimesikia hiki na kile, lakini mimi sitaki kuamini. Ni kweli? Unaita mtu mchawi, oh mchawi, mchawi. Wewe unajua mchawi wewe? Wapendwa, niangalieni hapa. Wengi wa wale tunaita wachawi si wachawi. Wewe ndio mchawi. Nitamalizia mwisho nikupe andiko ujue kwamba wewe ndio mchawi. Hata acha nikwambie na mapema. Wacha nikwambie na mapema ili hata nisiposema nishasema. Leo nataka ujue, niangalieni hapa. Wambea wote, wasengenyaji wote, wanaopea fitina na mauongo na wachonganishi, mimi kulingana na ufunuo Roho amenipatia, ameniambia hao watu wanafanya uchawi. Ni wachawi. Inua mkono. Fanya hivi. Eka chini. Sema wachawi. Sema umbea ni uchawi. Masengenyo ni uchawi. Fitina ni uchawi. Sasa Mungu atusamee, maana kanisani kumejaa wachawi hivi. Wachawi, wachawi. Ni vile hatuoni wamevua nguo pazaduku, hatuoni wakirukaruka usiku, lakini ni wachawi kuruka kwa maneno, wambea. Kwa hivyo mbea, na ukiangalia Biblia, wambea wachonganishi wamewekwa grupu moja na wachawi na washerati.
Ati unaona usherati ndio dhambi kali, nakueleza. Ndiposa Biblia inasema mithali ya kwamba Mungu anachukia hii. Najua unasema pasta, sijawahi kwenda kwa mchawi, sijachanjagwa, sijapigiwa kibuyu. Sawa, lakini kwa yale unayoyafanya we ni mchawi. Oh, ay. Naregelea, hujawahi enda kwa Kalmanzira, hujaenda kuzungushiwa ndulele na kupigwa pigwa na vitu na asikiza. Ehe, ni kweli hujapeleka kuku nyeusi, lakini kwa yale unayofanya, kwa uchonganishi na fitina na umbea na masengenyo, wewe na mchawi mko ligi moja, mko grupu moja, mko chama kimoja. Umekaa kimya. Dawa. Niendelee kutengeneza dawa ama nisiendelee kutengeneza? Tutengeneze dawa. Nasema tutengeneze dawa. Maana tunataka tuondoke hapa kanisani jamani, hatufai kuwa na wambea. Hapa kanisani bwana, hatufai kuwa na fitina. Sisi tunafaa tutiane moyo, tusisemane vibaya, tusiumane umane, backbiting. We ndoa yako imekushinda, unang'ang'ana na ndoa ya wenyewe. Mind your own marriage. Nasema hivi, shughulikia ndoa yako, achana na ndoa za watu. Achana nao. Wewe ndio unajifanya wewe ndio unajua, wewe ndio DCI, FBI. Wewe ndio BBC. Wewe ndio CNN. Wewe sikiza. Kama kweli wewe ni mbea, niangalie hapa sasa kuanzia leo. Kama unajiamini wewe ni mbea sana na wewe ni msengenyaji, haya basi toka nje, piga kelele, chukua spika useme, wapendwa, njoo niwaambie mambo yangu yote ya watoto wangu, familia yangu na kila kitu. Kama wewe ni mbea, hutakubali. Kwa nini unapenda kwenda kusema ya wengine? Mbona ya kwako usemaki? Muulize, mbona unapenda kusema ya wengine? Mbona utuambie ya kwako? Muulize, mbona utuambie ya kwako? Wambea hawakwambii mambo yao, watakwambia mambo ya wengine. Watakwambia kuhusu fulani fulani fulani, hakwambia kwake. Next time akija akikuletea umbea, mwambie sikiza, usiniambie wengine, niambie ya kwako. Niambie vile mume wako anakupigaga, niambie vile mume wako anakurandaga, niambie. Usiniambie fulani anapigwa, oh fulani sijui anafanywaje. Niambie wewe ya kwako. Haji tena. Namtengenezea dawa, fanya hivi, natengeneza dawa. Kwani mbona kwani hamko upande wangu? Unajua naanza kuwashuku. Wapendwa, mko upande wa, wajua mimi upande wangu ni upande wa Jehova. Nimetumwa na Jehova niwaletee hii dawa, na hii dawa si wachaji, ni free, na wapatia free kutoka kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Next time akukuletea kuhusu ndoa ya mwenyewe, mwambie niambie ya ndoa yako, kile bwanako hafanyangi. Acha kuniambia fulani fulani fulani, simuone na masuruali, ni kujifanya tu, yale mandevu, hakuna kitu. Tuambie wa kwako. Hivi wewe una wakati mwingi sana wa kuchunguza ya wenyewe. Si uende ukatafute kibarua Msengoni, uende Kimala ulime. Ai. Chemsha mayai, kata kata kachumbari kauzie watu. Ni kazi umekosa. Nimekuja kugundua na maandiko nitakuonyesha. Wambea na wasengenyaji ni kwamba hawana kazi ya kufanya. Iko kwa Biblia, nitakuonyesha. Ukiona mbea ni kazi hana. Leo kwa jina la Yesu, kama hauna kazi tunakupa kazi. Nenda shambani ukalime. Chemsha mayai ufanye nini? Uuze. Sasa ni msimu wa maembe sokoni. Chukua maembe yaliyoiva, blend, tengeneza juisi watu wanywe. Tengeneza juisi watu wanywe. Kuliko unaleta umbea, Unaharibia mtu, unamnenea vitu maneno mabaya yasiyofaa. Umbea ni maneno yasiyejenga mtu. Lengo ni kubomoa, lengo ni kuharibu, lengo ni kupaka matope, kupaka kinyesi. Yaani mnamuongea mtu paka unamwangalia unamkuta ananuka, hafai. Mungu atusamee. Sema Mungu tusamee. Ai, mbona wengine nusu, wengine sema, inua mkono. Sema Mungu tusamee. Acha niseme kitu hapa. Sikiza. Walawi 19 mstari wa 16. Walawi 19. Walawi 19. Leviticus chapter 19 verse 16. Inasema usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchochezi. Kimbelembele. Kwenda kwa watu kimbelembele tu, unaenda tu unakunywa chai ya wenyewe, unakunywa tu, watu kazi ni kununua maziwa na kununua sukari. Kama hiyo tabia. Na kama unataka sana, nenda na tamosi yako. Nasema next time mwambie hapa huji kunywa chai yangu na maziwa, sina maziwa, sina sukari, njoo na chai ikiwa kwenye thermos. Na akifika na umbea unamwambia sasa, usiniambie kuhusu mama nanio, hebu niambie kwako tukinywa chai. Utakuta atachukua thermos lake arudi kwake nyumbani. Mimi nawapatia vitu. Hey, mnaelewa? Lakini inasema hivi, usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchochezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndiyo Bwana. Ya kwamba usisimame kinyume na jirani yako, unamnena vibaya jirani yako. Tuko kanisani hapa, kingine kinafanya watu wasiokoke ni jinsi unavyowasemaga vibaya. Wanajua mdomo yako, midomo chafu, midomo chafu, midomo mizuri, lakini ukiwa hapa we ni malaika. Asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi, haleluya, haleluya, nimemwona Jehova. Umemwonea wapi? Na umbea ni mwingi. Usiniangalie hivyo. Nimechukia umbea mimi. Nachukia wambea. Sikubaliane na mimi, sema nachukia wambea. Kuna wengine sijui ni kama wanawapenda. Hebu regelea tena. Ama nyinyi hamjafanywaga, hamjasemwangwa. Unachambuliwa kama karanga. Exodus Kutoka 20:16. Kutoka 20:16. Kutoka 20:16, kitabu cha Exodus. Hiyo tumesoma, si ndio? Ama tulisoma ipi? Tulikuwa tumesoma ipi Exodus? Leviticus 19:16. Ehe. Alafu Exodus tulikuwa tumesoma 23:1. Okay. 20 verse 16. Kutoka 20:16. Si kila mtu asome hapo. Ukumefika hapo. Fungua hapo Exodus Kutoka 20:16. Zingine tutasoma zote ndio huo umekiri. Uko hapo? Haya, 1 2 3, twende. Usimshuhudie jirani yako uongo. Tena Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 20, Deuteronomy chapter 5 verse 20. Na hizi ni mojawapo ya amri 10 za Mungu. Yaani Mungu alikuwa anajua na alitaka kuwapiga stop wambea, akahakikisha katika amri 10 kuna amri ya kuwapiga roadblock. Tuko hapo? Haya, 1 2 twende.
Wala usimshuhudie jirani yako uongo. Katika amri 10 kuna amri inayosema usishuhudie uongo. Sijui kama tunaelewana hapo. Na mara nyingi ukiangalia mtu anayeleta umbea ama masengenyo, intention ni wao wanataka kujijenga na kujifanya wao kuwa bora kuliko wengine, na wao kuonekana ni wazuri, alafu wale wanaowaongea waonekane ni wabaya. Wakati mtu analeta fitina, umbea, masengenyo, aim ni kwamba anataka yeye aonekane mzuri, anataka yeye ajilete juu, lakini baada ya hapo yule mwingine anayemuongea aonekane ndio mbaya. Hiyo ndio roho ya masengenyo. Mmeona hiyo tabia eh? Kingine, habari zinazoshirikishwa ni za kutafuta makosa, ni za kutafuta madoa, ni kutafuta mistake, ni za kutafuta udhaifu. Si mtu anakuja anasema jamani, fulani siku hizi anamuomba Mungu, jamani twende tujumuike na yeye tumuombe, tuombe na sisi, tumuulize atusaidie. Inatafuta mabaya, inatafuta makosa. Alafu pia kitu kingine na umbea na masengenyo ni kwamba talking others people business and things that do not concern you, vitu ambavyo havikuhusu. Waswahili walisema, sasa sijui ni wapi hao, nilisikianga tukiwa shuleni. Eh? Tukiwa wapi? Hata tunasikiaga wahenga walisema, mimi sijui kama walikuwa wapi wala sijawaona. Lakini tuliambiwa hivi, Waswahili walisema pilipili usioila ya kuashiani. Hebu regelea tena. Si Biblia inasema ni Waswahili. Sema Waswahili. Sema Waswahili. Waswahili walisemaje? Haujaikula na inakuashia nini? Kama hujakula achana nayo. Sikiza, vitu visivyokuhusu achana navyo. In short, watoto si wako, huwalishi chakula, huwalipii school fees, unawanena kama nani? Unawasema kama nani? Wachana na watoto wangu, hata kama wameharibika ni wa kwangu. Analiaje watoto na anajifanya ati na anajifanya mwembezi sana, eti kufunga funga, si Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Angalia watoto wake. Angalia watoto wake. Shindwe wewe. Waseme wa wenyewe, wa kwako. Utajua hivi, hii mbegu ya umbea nayo ni mbegu, utapanda, ngojea mavuno. Si unapandia mtu, chekelea wa wenyewe, wa kwako utachekelewa. Mzazi gani? Saa ingine si mambo ya mzazi, you've done your best kama mzazi, wala hakuna kosa ulilofanya, lakini mtoto tu amekuwa hivyo, na si kwamba umechoka, bado unamwombea, bado unamshauri, ama unataka nimfukuze? Ni mtoto wangu. Unataka nimfukuze? Unataka nimfukuze? Si angefungua polisi, sawa, anaweza kufungiwa, lakini wewe unataka wako afungiwe polisi, hata kama tusijidanganye. Huyu anafaa kwenda kufungwa alale seli mwezi mzima. Wa kwako unataka alale seli mwezi mzima, wa kwako, lakini kwa wengine wakalale se. Mnafiki wewe, mnafiki wewe. Sasa ukisoma Biblia, kanisa la Wakorintho lilikuwa lina shida la wambea. Kwa Biblia hata Wakorintho soja, Walikuwa na shida ya umbea. Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 20. 2 Corinthians chapter 12 and verse 20. Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 20. Hawa ni kanisa, lakini alikuwa anajua kuna shida. Anasema nachelewa chelewa. Anakawia kawia asiende. Anasema maana nachelea nisije nikawakuta si kama vile nitakavyo kuwakuta, nikaonekana kwenyu si kama vile mtakavyo, nisije nikakuta labda fitina na wivu na ghadhabu na ugomvi na masingizio na manong'onezo na majivuno na ghasia. Maana alikuwa amesikia kuna habari habari zinatembea huko. Sasa Paulo anasema jamani, nachelewa ili mchange, nachelewa ili muimprove, nachelewa ili muache hizi tabia, wivu, fitina. Umeona ile kanisa eh? Okay. Okay, tuangalie source, chanzo ama umbea na masengenyo yanatokea wapi? The source. Chanzo, chanzo, chanzo. Number one. Unajua hizi vitu nimefanya research. Nikifundisha huwa nimefanya research na zingine nimefanya research kama mwaka. Haya, ya kwanza. It comes from loving ourselves more than others. Umbea unakujaga wakati tunajipenda sisi zaidi ya wengine. Ukiwa na ubinafsi ni rahisi kusengenya. Ukiwa na ubinafsi ni rahisi kusengenya mtu, kumwekelea uongo, kumletea fitina. Kwa hivyo ukiwa una muulize, kuna shughuli, kuna kitu kina keep busy. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 13. First Timothy chapter 5 verse 13. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari